Are you people sure yule ni Charles? Hakuna wale wanapata pesa rahisi kama waganga. Hakuna yule ama wale wanapata pesa rahisi kama waganga. Dakika kidogo tu tena dakika imeenda kwa Bravo. Instead uchukue hizi pesa ili ufungue biashara, zinaisha kwa waganga, na vitu mnataka mtazipata. Sasa wewe unataka kuniambia kwani Charles amekimbia na ndege kuja hapo? Atakuja kama anatembea. Are you people sure huyo ni Charles? Lakini kama ni Charles, nitakubali kumbe uchawi ni real. Nitakubali. Nitakubali Champe amepanda class. Nitakubali ya kwamba Champe is dangerous another level. Sasa hiyo pesa mnaenda kugawanya. Champe is very rich. Hivi ndio waganga wanakulanga watu, pesa za watu. Mimi nimelilia Bravo manake ameleta Charles, anataka Charles. Huyu Charles anataka, ajui Charles anataka kumfanya Charles nini. Hata yeye mwenyewe ajui. Ametaka Charles, anataka kumfanyia nini? You are in need of Charles. So, what do you want to do for him? And let me tell you, unajua Charles, kama ni kweli Charles amekuja pale, it will be so much hard for Charles to be rescued. They will kill him, watamtoa kidney. But nguvu zao zinaisha. I promise you that nguvu ya hao watu zinaisha. Na soon, soon, nasema soon, utaona. Unajua saa hii Champedi ameroga Sina Dave, let me tell you. Huyu Champedi ameroga Sina Dave hadi Dave akapata ajali. Sijui Champedi alimpata wapi. Mimi sikuwa najua vitu zitakuwa hivi. Mzee mkongwe hata karibu kukufa. Yaani kuna wakati inaweza fika tu sasa wachawi pia wamekaa chini wanapiga tu story.
Sasa wako tu sawa, wanakula sasa, wao pia wanakula haki yao. Ni kitu ambayo iko very complicated. But let me tell you, I'm very sure that hakuna kitu hawa watu watafanyia Charles. Kwa kweli Charles alikuwa innocent, alitoka huko na kitu imeudhi Bravo, kumbe Charles alikuwa undercover. Hiyo ndio imemuuma zaidi. Na bado Bravo, wewe nguvu yako inaisha, na bado